Al-aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. Awali ya yote nimchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuleta leo hapa kwa ajili ya kukumbushana. Na la mwanzo la kukumbushana, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amani, aitulize dunia, kwa sababu athari tunazoziona katika nchi kubwa mbili hizo, Marekani na Iran, zinatatiza mpaka nchi zetu huku. Bei ya mafuta imepanda, hata vyombo vya usafiri vishaanza kidogo kidogo kupungua, na vyombo vingi vinavyopita vingi vya gesi. Hivi sasa nimejaza petroli wakati nakuja ya shilingi 30,000, nimepatiwa lita 7. Enzi hizo 30,000 unakaribia lita 20 au 20 na ziada. Sasa kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zamani aliposema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu wataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Aliwaambia malaika, nataka niweke kiongozi, nataka nimweke mtawala katika mgongo wa ardhi. Shekhe, naomba uizime hii, na kama hii maiki inakupeni tabu, sogeni karibu karibu. Mwenyezi Mungu lengo lake ni zuri, alitaka kumweka khalifatullahi fil ardh. Khalifa ina maana nyingi. Maana ya kwanza ni anayekaa baada ya mwingine kuondoka. Ndio maana wale masahaba wanne wakubwa wa Mtume wanaitwa Khulafaur Rashidin: Khalifa Abu Bakar, Khalifa Umar, Khalifa Uthman, Khalifa Ali, kwamba wamekuwa baada ya Mtume. Na sisi tunaitwa makhalifa kwa sababu ya nini? Baada ya nani? Historia na bingwa wa historia Mtume sallallahu alaihi wasallama anatusimulia, anasema kanatil jinni qabla al-insan bi'alfai ama. Historia inasema majini waliishi hapa ardhini miaka 2000, baadaye wakaondolewa, tukaletwa sisi. Sasa sisi kukaa hapa tukapewa tuitawale nchi na dunia, kwa hiyo tukaitwa khulafa, makhalifa. Sasa Mwenyezi Mungu akatumia jina lile lile, inni ja'ilun, mimi nitaka nitengeneze, niumbe, niweke fil ardh, fi dharfia, ndani kabisa ya ardhi, khalifatun, khalifa.
Maana ya kwanza hiyo. Maana ya pili, kiongozi. Na si unaona sisi ni viongozi bwana, tunatawala wanyama wote, tunatawala wadudu wote, ndege wote tunawatawala sisi. Na ukijua tunawatawala, linaweza likawa lijidege likubwa, lakini likamuona mtoto mdogo likakimbia, kwa sababu tayari tushapewa utawala. Hata nyoka saa nyingine kuja kukung'ata anajihami, lakini alikuwa anakukimbia. Kwa hiyo sisi bwana tuna sharafa, tuna stahili ya uongozi. Kwa hili bwana tunasema alhamdulillah. Ndio maana kuna baadhi ya viumbe miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad viliondolewa duniani, vingetunyima nafasi ya utawala, visingekubali tuvitawale kwa sababu vina power. Kuna ndege wa Arabu wanawaita bakhati, wazungu wanawaita rock, miamba. Ndege anaitwa mwamba. Yaani kile kijitembo, lile tembo kubwa ndo anamdonyoa, anampelekea mtoto wake chakula. Sasa wangekuwepo hao wasibala. Kuna wadudu wengine wanaitwa magodizila, si picha picha tu, vipo. Kuna nyoka walikuwa wakipatikana China, wanatoa moto wa shaba, wana gesi. Ni hatari kubwa. Kwa hiyo vitu hivi vimeondoshwa, vitu vimeondoshwa, vimepumzishwa ili tutawale sisi. Sasa malaika walipoambiwa wataka kumweka kiongozi, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha. Sasa kiongozi mwenyewe si atakuja kufanya uharibifu? So hii nchi hii haitakii kufanyiwa ufisadi. Tunajua una kiu ya kuabudiwa, wa nahnu nusabbihu, sisi mbona tunakusabihi, sisi mbona tunakuabudu. Usiwe na wasiwasi, achana na hizo pressure zingine hizo. Mwenyezi Mungu akasema, akatukingia kifua, inni a'lamu ma la ta'lamuna, msiwe na wasiwasi, mimi najua msiyoyajua. Haya bwana, umba pamoja na kukingiwa kifua, innal insana lirabbihi lakanut. Na tafsiri ya kihuni huni, binadamu kwa Mola wake ni mshenzi, ni mkorofi, ni mpuuzi sana, kwa sababu yale ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria kaenda kinyume. Leo binadamu katengeneza nyuklia. Nyuklia Sheikh, nyuklia ikipigwa hapa, lile joto lake unayeyuka kama barafu. Miaka nenda miaka rudi, watu wanazaliwa vilema tu, ile sumu yake. Bomu baya sana ile. Kumetengenezwa mabunduki, mabomu kwa ajili ya watu kuuana. Kwa hiyo yale yale malaika wangekuwa nasi leo wangesema si tulisema bwana. Kwa sababu viumbe wa kwanza majini walivyopewa neema ya kuishi hapa, maana ardhini kuna neema, au nyinyi hamzioni jamanini? Mimi nilipotoka huko shekhe, nimepiga kapila ukangu hatari na kaembe kidogo na kapilipili, yani vyote hapa hapa ardhini. Mwenyezi Mungu anatisha, afu vyote vimetokea hapa, ladha tofauti, ndimu, mua, pilipili, ardhi moja, afu ukiilamba ardhi haina ladha. Hakuna kwamba ardhi ya Zanzibar bwana ni ardhi ya pilipili, hata ukiilamba inawasha, ndio maana pilipili ziko kule. Hapana. Hapa ili bwana kitu kikubali, uoteshe kitu chote kitakuwa ugwadu. Hapa ni eneo la ndimu. Hapana. Mwenyezi Mungu kaiweka ardhi moja, lakini utakachoweka ni aina ya mmea tu, anaikileta kama kilivyo. Shekhe, shina moja unaweza ukaotesha mti mchungu na mti mtamu, na kila kimoja kinafanya kazi yake, haviambukizani. Mzugwa utauotesha hapa hapa, na mua ukiula kama asali. Swallu ala nabii. Hamjaona neema tu.
Mwenyezi Mungu akatupa neema ya madini. Wa minal jibali judadun bidhun wa humrun. Sehemu ya nyingine sema wa gharabibu sude. Wa minal jibali, katika sura Fatir, Wa minal jibali judadun bidhun wa humrun. Mijabali ukipasua kuna yenye madini ndani, yana mistari meupe, miekundu, wa gharabibu sude. Na majabali mengine yanatoa makaa ya mawe, chini kuna almasi. Mnajua kazi za madini jamanini? Unajua duniani hapa kuna kazi hizi tano. Hizi kazi hizi ukizifanya lazima uwe multibillionaire, lazima utajirike, sio kazi ndogo ndogo. Ila moja ya haramu sihitaji, ni ya haramu lakini ina pesa na sihitaji. Huyo sihitaji, haifai, ina madhambi. Huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fandhur linafsika ayya dara takhtaru. So tuna nyumba mbili sisi huko, pepo moto. Ingekuwa hakuna hizo nyumba ningeitaja kama mambo yanaishia hapa hapa, lakini wal akhira khairun, mwisho huko bora wa abqa, na kunaendelea. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, dunia ina mwisho. Ad-dunya fatara basita, maisha ya dunia madogo tu. Daru dunya darul fania, hapa dunia lazima tuondoke, au mnasemaje? Kazi ya kwanza ambayo ni kazi ya utajiri ni kazi ya vyakula. So maskini anahitaji kula, tajiri ataka kula, mgonjwa ataka kula, hata alofunga anataka kula. Ili uamini, eti mtu kafunga kuanzia asubuhi akwambia shehe wangu sina hata hela iftari. Saa hizi unataka hela iftari, ataka kula. Kwa hiyo ukiwa unadili na vyakula kwa wingi, sio kigenge cha nyanya. Umeingia sehemu umelima dengu heka 200, umeingia sijui kwenye alizeti sijui kitunguu heka 1000, wewe ni bilionea. Na si nikupe siri, tumeng'ang'ania tu hapa Dar es Salaam tunavimba macho, huko mkoani wenzetu hao watu wenye mabasi na manini, wakulima shekhe, wale madalali, si unajua madalali mambo yao, kila hela kuna hela anaisikilizia. Sasa hawa wakimuona mtu katoka Dar es Salaam anahitaji usafiri, anahitaji lori, umuita jiwe, atakafuso, jiwe huyo atatuzingua zingua tu. Na kweli akifika, shekhe shingapi? Mpunguzieni, gari inauzwa milioni 30, yeye ataka milioni 20. Lakini wakimuona mtu katoka mkoani, wenyewe wanasema hela hiyo. Hela hiyo kashavuna huyo, kama anataka fuso atanunua kweli, atanunua kweli. Fursa zipo huko, ingieni kwenye vilimo. Kwenye vilimo ukosi, una invest kidogo unavuna kingi. Kwenye kilimo ukitia milioni 20 ukiwa makini, milioni 20 sio milioni 20 shekhe, milioni 2 ina uwezo wa kukuletea milioni 30 kwenye kilimo. Lakini duka la spare la milioni 200 unaweza ukapoteza hata milioni 5 usipate. Naam. Rafiki yangu alikuwa akiuza injini za Land Cruiser 1KZ 1HDT. Hiyo 1HDT habari zake kubwa shekhe, injini peke yake milioni 20. Injini bei ya gari milioni 20. Anazo injini kama 100 hivi pale ndani. Inaonekana pesa nyingi, lakini anakopa wali wa buku kwa maantilia, hamna hata mteja aloingia. Wewe ufikiri kuipeleka milioni 15 ni rahisi rahisi? Lakini kama unauza shekhe wangu nyanya chungu tu, aaza buku, mtu atakuja tu, lazima hiyo hela utaipata.
Na biashara ambazo zinaonekana si maalum ndo ziko na pesa. Biashara ya pili ambayo hii ukiigusa umetoka shekhe, ni biashara ya madini. Hizi simu zetu zote mpaka zina ring hizi madini. Umeona hivyo vitasa vya msikiti hivyo, hayo madini. Umeona hizi maiki yote madini. Hizi feni, acha feni. Umeona hizi tiles, sio udongo huu shekhe, madini haya. Madini. Marembo yote mnayoyaona kila pahala madini. Vitu vingi sana vinatumia madini, mpaka vioo hivyo, aina zote za madini. Kwa hiyo pia mtu akifanya kisawasawa biashara ya madini lazima apige hatua. Na hizi ndio kazi za kufanya, unatafuta connection tu. Kazi ya tatu ambayo ukiishika umewini ni kazi ya mafuta Sheikh. Ni kazi ya mafuta, dizeli, petroli, kerosene, mafuta ya ndege, treni, oili, grease, mafuta. Usafiri ni maisha ya watu. Hairuki ndege, haiendi meli, haitembei gari, haitembei boda boda, sharti mafuta. Na sheli zikifungwa tu utaona watu tunakaa nyumbani tunaanza kupiga mahesabu kwenda Kariakoo kwa mguu. Kwa kukosekana mafuta tu kila kitu kinapanda. Na ndio kilichotokea leo. Lita shilingi 4,000. Mafuta yamefanya nini? Yamepanda. Ni bidhaa hot cake sana. Siku hizi kuna vyombo vya gesi, lakini vyombo vingine gesi wala haiwezekani. Labda itoke nako huko original ina gesi, lakini ya kutengenezwa humu humu kibongo bongo ina misi muda wote. Muda wote ta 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 ta, ndo basi tena. Na gesi na mafuta bado mbali. Hata wale wenye zile bajaji zile utakuta ukivuta mafuta kuna power, lakini ukiweka option, ukiweka gesi kuna spidi ufiki. Kuna spidi ufiki. Na ndio maana nchi ambazo zina madini ya moto, zina madini ya risasi, zina madini ya mafuta, ziko juu utajiri wake. Nchi za Kiarabu zina pesa nyingi sana kwa sababu ya biashara hii. Sasa hivi sasa neema hii imeyumba kwa sababu ya hali ya dunia inayo trend ya vita sasa hivi. Hakuna kitu muhimu katika maisha kama amani. Amani ni jambo kubwa, ndiyo maana Uislamu ile logo yake unaitwa Islam, maana yake amani. Yale maamkizi yetu, ile kusalimiana tu assalam, maana yake amani. Na mtu akiharibu salamu tu lazima asemwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anakuja, ni mshari, ni mbabe, alikuwa anakuja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia an'im sabaha. Ilikuwa ni salamu za kabla ya Uislamu huko, kama kusema shikamoo. Mtume asema laqad anzala Allahu lana, Mwenyezi Mungu ametuteremshia afdalu tahiyya, salamu nzuri, sio an'im sabah, wa hiya salamu alaikum wa rahmatullah. Mtume ambaye ni salamu. Wa idha ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah. Wa idha ja'uka, wakikujia Muhammad Mayahudi. Wa idha ja'uka, alafu hayyuka, hayya, wakakupa hai, wakakupa salamu, bima lam yuhayyika bihi Allah, hawakupi salamu kama vile Mungu alivyokupa salamu. Mwenyezi Mungu alikuambia assalamu alaika ayuhan nabii, wao wanasema asama alaika ayuhan nabii. Maana ya asama, maana yake laana iwe juu yako. Sasa walikuwa wanaficha ili isisikike, salamu alaikum, mpaka leo inaendelea salamu alaikum.
Salamu alaikum ustadhi, hasa wanawake. Salamu alaikum, hiyo sama achana nayo bwana. Sema assalamu alaikum. Tena lazima uanze hii, sijui ni maarifa hii, assalamu ijulikane. Pia ukisema tu salamu alaikum haijulikani nani, lakini assalamu, assalamu alaikum, amani. Uislamu umesisitiza mtu apewe amani maeneo makuu matano. Mtu apate amani maeneo makuu matano. Uislamu umehimiza. Sehemu ya kwanza, mtu apate amani ya moyo. Nafikiri amani ya moyo mnaijua thamani yake. Amani ya moyo ndo maana laisa minna, sio katika Waislamu anayebeba silaha mbele za watu. Umekuja na panga hapa, watu wote wanakuangalia, Uislamu umekukataza. Hilo la kwanza. La pili, kumwashiria mtu kitu cha hatari imekatazwa. Utakutoboa na hichi kisu hichi, makosa. Mpe mtu amani ya moyo. Kuanzia mke mpe amani, mtoto mpe amani, na mke ampe amani mume wake, asimchanganye. Angalia ndani ya nyumba tu, ikikosekana amani ya moyo, shekhe, huna raha. Ni kweli si kweli? Amani ni kitu muhimu sana. Amani ni kitu muhimu. Wacha nizungumzie jambo hili la amani. Maana zamani Disemba 29 tulipokuwa tunapiga kura, tulivyokuwa tukihusia kama walimu amani, tulionekana kama tumepewa mizigo. Naona tunaendelea na umaskini wetu. Sasa hivi ni mbali, sijui nako huko atatuletea mizigo sijui. Mara nyingine tuwe tunaamka tu. Vitu vingine unatumia akili hata kama hujakaa shule, au mnasemaje? Amani ni kitu kimoja muhimu kweli. Sawa, amani ikitoweka hata we ukai utakufa. Kwa hiyo mtu itakiwa apewe amani ya nafsi. Mfano kama mimi nikwambieni, sipendi kubeba stress. Yaani huwa sipendi kabisa. Hata kama ni mke, kama havumiliki niko tayari kuachia. Sitaki stress, nitakufa mapema. Tunaishi mara moja, au mnasemaje? Hatuishi mara mbili. Hamna maisha ya kuigiza, usibebe mizigo usioiweza. Mungu mwenyewe hataki abebe mtu mzigo si wake. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mungu haikalifishi nafsi ila inaoliweza. Sasa wewe unabeba mizigo hata sio saizi yako, utakufa mapema. Utakufa mapema. Ndio maana Mwenyezi Mungu kutuhurumia katuletea na talaka. Maana vitu vingine ni kunguru havifugiki, wewe fuga. Wenzio wanafuga kuku, wewe unafuga kunguru, maana yake ni stress, hutakiwi. Hasa maisha ya leo, kidogo tu stroke, maradhi mengi, umri wenyewe mdogo. Kuwa free, tafuta amani ya moyo, usigombane na watu ukaichafua amani yako. Sehemu ya pili, Uislamu umesisitiza mtu kupewa amani katika heshima yake. Heshima yako itakiwa ijengewe msingi wa amani. Mheshimu everyone, kila mmoja, hata kama yeye mwenyewe kajivunjia heshima, wewe una ruhusa ya kumvunjia mtu heshima. Lakini kizazi cha leo ni kizazi kibaya. Watoto wadogo wanatukana wazee, na heshima zimeanza kuvunjiwa msikitini. Mashehe wenyewe wanatukanana. Bwana, ni kweli si kweli? Hawatukanani. Mashehe gani hao? Shekhe anaweza akamtukana shekhe mwenzie? Yaani yale mambo ya wasela ndo wanayaleta wao. Hawaheshimiani, wanadharauliana, wanatoana akili. Utafikiri wanasoma dini mbili tofauti, kumbe dini ndo hii hii moja. Hapana bwana. Manake mtu anaelekezwa katika hoja na anaingiliwa mpaka ule udhaifu wake, anatajwa aibu zake. Mshamba huyu, wa wapi huyu? Hizo ni kejeli, wameshindwa kuvumiliana, dini haijakolea. Hamna dini hapo shekhe. Kuna hakikatu dini, kuna ile hakika ya dini na kuna picha ya dini. Unamkuta mtu ana picha ya dini lakini hakika ya dini hana. Utaona amesoma sana, Analeta ule ubinadamu wake, afu anajipamba kama ndo dini. Kwa hiyo mtu apewe heshima katika cheo chake, na mtu si mdharau mbele ya watu wanaomheshimu. Lakini unakuta mtu kasemwa tena kwenye mitandao, wallahi hata akitizama na watoto wake hawezi kujisikia vizuri. Mnasemaje? Hiyo ndo habari. Kwa hiyo Uislamu umesisitiza mtu asivunje heshima ya mwenzie. Na Mtume alipokwenda Isra aliwaona watu wanakatwa ndimi zao na midomo yao kwa mikasi ya moto, kwa sababu kazi yao wanakalia kuvunja heshima za watu. Heshima ni kitu kimoja muhimu. Annasul maadin, Mtume anasema watu ni madini, kuna dhahabu, kuna almasi. Kwa hiyo msiwatweze watu. Uislamu ukasisitiza sehemu ya tatu ya mtu kupewa amani, mtu apewe amani katika mali yake. Mali ya mtu isidhuriwe. Dini ingekuwepo sawasawa, shekhe, hata ukidondosha pesa zako hapo utazipata. Lakini leo hii kwa sababu dini imeachwa, dini imeachwa, kwa hiyo mali yako unaficha. Sio mali tu. Umeona hizi saa za misikiti hizi, yaani saa iko msikitini, Allahu Akbar, na anaitwa fundi welding ichomelee, kwa sababu Waislamu wanaokuja humu wataiba, na saa nyingine imechomelewa na wanang'oa wanaiba. Jamaa, ndivyo sivyo? Si unaona msikiti mzuri, tukitoka tu unafungwa, uache wazi uone, feni zote wanang'oa. Tumenunua koki nzuri, yaani koki zimenunuliwa kabla ya kufunga, fundi anaambiwa zivunje vunje koki zivunjwe ta ta, afu vinawekwa vibutu, kwa sababu mkiziweka nzima tu mtu akija kutawaza anatawaza na koki, anaondoka nayo anaenda kuuza. Ah, jamanini, wizi mtupu. Angalia koki, utakuta koki za kutawazia zote vilema, ufikiri zimekatika zenyewe, zimekatwa zile, washashtukiwa. Leo misikiti karibia yote utaona kuna ndoo kubwa ya kuhifadhia vifuko, maanake uswali na viatu. Ina maana watu wa msikitini wameshindwa kukupa amani katika mali yako, unapigwa viatu hivi hivi. Tena mtu anaanza kukufuatilia mbali, huyu kavaa yebo yebo au kavaa kiatu gani? Tena hicho kiatu hicho nilikuwa nakitafuta sana. Siku moja nilikasirika, kuna msikiti mmoja wa Kisunna sasa nilisusa mpaka leo sijaenda tena kuswali pale. Bwana na mkwe wangu bwana kanunulia viatu vizuri kweli kweli, basi ndo nikavivaa siku ya kwanza. Basi nilipofika tu pale nikajishtukia, viatu hivi naswali navyo hapa. Si unajua kitu cha kupewa bwana kina utamu wake, afu cha maana. Akaja mtu mmoja, mashallah, Sheikh Uthmani, nipe nikuhifadhie viatu. Nikamwambia baba nitahifadhi mwenyewe. Ah, Sheikh, nipe. Nikamwambia baba nitahifadhi, nipe Sheikh nikuhifadhie. Hatuwezi kumwacha Sheikh amebeba viatu. Basi nikamwambia ah, shukrani. Tukamaliza kuswali, nipe viatu, vishapigwa zamani. Nikamtazama, kwani unisaidie bwana? Mimi nimeviweka pale. Maskini kumbe kaeka pale, kila saa kiswali anaviangalia hivi. Kila saa kiswali anavichungulia hivi. Sasa akatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah. Akatoa salamu ya pili, assalamu alaykum, watu wametembea. Anashukuru, bwana. Akasema hii naona shekhe kaiba jini hivi, si mtu. Nikamwambia watu wamekulia timing pale pale msikitini. Sasa mtu, Uislamu umesisitiza apewe amani katika mali yake. Inna dima'akum wa amwalakum, mali zenu na damu zenu haziruhusiwi kutumika vibaya. Lakini pia eneo la mwisho, Uislamu umesisitiza mtu kupewa amani katika familia yake.
Na hili ni jambo muhimu sana. Inatakiwa wewe ukitoka ukienda kutarazaka kwenye shughuli zako, familia yako hakikisha imekaa sehemu ya salama na hakuna wa kuigusa, ndo akili yako itatulia. Lakini kama umeweka mazingira magumu, shekhe, iwezekane mtu unakuta na shifti kazini, lakini anasema siwezi kubaki kwa sababu leo waifu na watoto wako peke yake. Hajaambiwa kuna jambo baya, lakini kwa sababu kumepungua nyumbani amani, mlinzi hayupo, mlinzi hayupo, kwa hiyo itakuwa mtihani. Kwa hiyo mtu apewe amani katika familia yake. Sasa leo haya yanayoendelea kwa wenzetu, hizi amani zote hakuna. Huko Irani huko watu hawana amani tena ya moyo, wala hawana amani ya mali zao, wala hawana amani ya viungo vyao. Sehemu ya mwisho pia itakiwa mtu apewe amani ya viungo, mtu apewe amani ya mwili wake. Sasa hivi watu kupigana bomu, kuuana tu ni kawaida. Ni watu ambao Mwenyezi Mungu alitukingia kifua kwamba tuumbwe na pengine tutaleta kheri, lakini binadamu sasa, malaika wanatuzomea, hawa hawa ndo wamefanya haya. Sasa hivi sasa, ndugu zangu Waislamu, nikuambieni kitu kimoja, hakuna kitu kitamu kama amani. Wanasema mnaujua umuhimu wa afya eh? Mnajua umuhimu wa afya. Hivi sasa ukishaumwa kitandani, unaanza kulia, unaanza kuwa mnyonge, hata dhambi unaanza kutubia, unaona kama unaondoka. Maanake ukiumwa una tabu nyingi. Shekhe, kuna joto, tukiwasha feni unapiga kelele, joto uliwezi, feni uiwezi, huwezi kula, huwezi kunywa, huwezi kutembea, mashaka. Afya ina umuhimu sana. Na mmoja anasema nimekula vyakula vingi vitamu, lakini hakuna kichakula kitamu kama al-afya. Afya. Afya ni chakula kitamu, kwa sababu chakula hiki ukiwa hujakipata vyakula vingine vyote unaviona vichungu. Lakini sasa kuna neema ya amani. Amani na afya, kipi kipo juu zaidi? Wanasema bwana, amani iko juu kuliko afya, na ni kweli. So sasa hivi kuna watu wengi afya mgogoro, lakini kwa sababu kuna amani, anachukuliwa na gari anapelekwa hospitalini, anachukuliwa na baskeli anapelekwa hospitalini, anatembezwa na miguu, mshikeni mkono mpelekeni, na akifika anapona, zake zimeisha, anaondoka. Lakini hivi sasa ikikosekana amani sehemu, hata ukienda huko hospitalini unaenda kufa tu. Huyo dokta atakaa subiri nini hapa? Hamjaona Disemba 29 hapa? Utasubiri nini? Nani atatoa daladala lake barabarani risasi nalia huko? Mzazi atazaa humo humo ndani, na wewe mwanaume ndio utampokea mtoto. Sasa umpoteze mtoto au umpoteze mama, maana hujui chochote. Amani ikikosekana mengi yatatuua, tutakuwa lockdown ndani, tutakufa na njaa, tutakufa na njaa. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu. Si wakati wa sasa hivi kuomba Mungu kwamba Irani mashia makafiri, Marekani mashia makafiri, kwa hiyo watajua wenyewe. Hapana, kwa sababu ni binadamu, la kwanza. La pili, kwa sababu ni ummati Muhammad. La tatu, kuwa na amani kwao nasi tuna maslahi. Sisi la kwetu ni kumwomba Mungu ihali ishe, kwa sababu tunapata madhara, tunapata madhara. Na system ya Mtume Muhammad wakati anaingia nchi ya Maka kuanza kufanya dawa, wale washirikina ubadul awthan, waabudia masanamu, alianza kuwaunga wasipigane vita bila ya kuwa ni Waislamu, aliwaunganisha wasipigane. Sasa sisi kama kuna watu tunaona ni makafiri kwa makafiri mathalan, au tunauona Uislamu wao hauko, lakini kwa nini tusiombe Mungu yakaisha? Maana zile athari zipo. Lakini ukiachilia mbali, saa nyingine kuna wazee, saa nyingine kuna vitoto vidogo. Binafsi kuna watu wanapitia situation mbaya. Acha binadamu, Yule mnyama akiteseka bila sababu yenyewe inauma. Haitakiwi vitu kama hivi. Uislamu ni rehma. Uislamu ni rehma. Lazima tuwe na silka ya kuhurumiana, na vita vina madhara. Sasa nakwambieni kitu kimoja. Hivi sasa tujitahidini kuomba Mungu, tuiombee dunia. Tuiombee dunia hivi vita visidhihiri. Kwa sababu hivi vita hivi pia kuja kwake ni ishara mbaya. Hivi vita hivi vimetabiriwa. Anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi siku za mwisho, hizi siku za mwisho, mkiona mataifa makubwa yanaanza kupigana, itafikia stage yatapigana mataifa makubwa, yatafikisha dunia katika ukame mkubwa, mpaka watu watakufa kwa njaa, mpaka ndege wataathirika, watakufa. Hivi sasa kunguru wangapi wanakufa kwa mabomu yanayotupwa? Kuna ndege wa anga atapona kweli kwa moshi wa mabomu kama namna kama hiyo? Ukame huu utazidi, vyombo vitakuwa havitembei. Kisha ikishakuwa hali ya ukame, anasema mataifa makubwa yakipigana yatasababisha mpaka mataifa madogo yote yataingia katika machafuko, mpaka dunia nzima hakuna sehemu pametulizana, vita tu. Haya, hebu niangalie, Iraki wanapigana huko, Uganda wanafuata nini na yao? Simshaona jamanini? Yaani kama wazimu hivi watu binadamu. Kuna watu wananuka tu damu damu tu, wewe unaogopa, wenzio ndo wanachokitaka hichi. Mashaka makubwa. Sasa mataifa yakipigana, dunia ikifikia sehemu ya ukame, atakuja kiumbe mmoja ambaye ni hatari sana, na huyo kiumbe anaitwa Masiha Dajjal. Masiha Dajjal atakuja kipindi ambacho dunia hii itakuwa imeingia kwenye mgogoro wa vita. Unajua mimi ilipotokea COVID-19, ilipotokea coronavirus, niliogopa kwa sababu baadhi ya nchi watu waliwekwa lockdown na ilionekana watu wanakufa sana. Tulikuwa tunavaa mabarakoa, hali ilikuwa mbaya. Sasa kupitia jambo hili nikasema hii hali ikizidi, ukame ukizidi ndani, ndio kipindi ataanza kutokea kiumbe Masihi Dajjal, kwa sababu atatokea na wafuasi wake karibia 6,000 Mayahudi, na itaonekana kama ni mkombozi wa dunia. Na bahati mbaya sasa Masiha Dajjal yupo amezaliwa min bani Adama, ni binadamu. Na bahati mbaya zaidi huyu haji ila atakapochokozwa. Akichokozwa, maanake hivi sasa amefungwa, nisikilizeni vizuri, amefungwa sasa hivi, akichokozwa ndo anaanza kuja na hasira, maanake ni kiumbe mwenye hasira. Akichokozwa ndo anakuja. Sasa si nikwambie jambo, hapo ambapo amefungwa sasa hivi yuko Iran, yupo sehemu inaitwa Asbahan, Khurasan Asbahan, ambapo ndo kuna vinu vya hayo makombora manyuklia, ambapo sehemu ya Asbahan vile vita vya kwanza vilipigwa pale, vilipigwa kombora pale Asbahan. Nikasema ya Rabbi, haya likienda kumtwanga huyu mkorofi itakuwaje? Maanake sahaba mmoja anaitwa Tamimu Dar. Tamimu Dar ni sahaba alisilimu. Anasema siku moja walisafiri kwenye bahari ya Sham wakiwa wamejaa kama 30 ndani ya boti lao. Mkondo ukachafuka au bahari ikachafuka mpaka boti likapeleka sehemu ambayo hawakutarajia. Asema tulipofika mbele, shifna shakhsa, tukamwona mtu. Huyo mtu mwenyewe ana nywele nyingi, kathifa sha'r, ana nywele Tena zile nywele zimemfunika mpaka haonekani mbele kwake ni wapi wala nyuma ni wapi. Kiumbe gani hichi? Laqad dhananna annahu shaitan. Sahaba Tamimu anasema tulivyomuona kiumbe huyu, si tulijua tu, tulihisi labda huyu ni shetani. Ikabidi tumuulize, man anta, kwani we kiumbe hasa we ni nani? Akasema ana jassas, nafanya tajassus, mimi mpelelezi, mimi napeleleza. Haya, unamfanyia tajassusi nani? Unampeleleza nani? Ambia njoeni. Tukamfuata yule kiumbe, akatupeleka kwenye jazira. Jazira ni kisiwa, kisiwa kinaitwa jaziratun Kiarabu. Tulipofika kwenye kisiwa tukakuta kuna kibanda. Tulivyoingia kwenye kibanda tukamkuta kiumbe amefungwa na minyororo mpaka karibia shingoni, amening'inia hivi, amening'inia. Tukamuuliza, man anta, we kiumbe ni nani? Yule kiumbe akasema, ana Masiha Dajjal, mimi ni Masihi Dajjal. Na nyinyi mmetokea wapi? Wakamwambia sisi tumetokea Madina. Asema Madina kuna mtume ametumwa hapo? Ambia naam, ametumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema watu wamemwamini? Asema wamemkataa. Akasema ya raiti wangemwamini ni kheri yao. Akauliza maswali mengine, nakhlatu baisani iko? Angalia hatari hii. An-nakhlatu baisani, tende ya baisani iko? Hii tende inapatikana Palestine, eh? Inapatikana Palestine. Tende ya baisani iko? Wakamwambia naam, ipo tende ya baisani. Akasema basi wakati wangu bado. Hivi sasa Israeli wameipora ile sehemu ya ile mitende ya Baisan, imekatwa na wamejenga majumba. Kwa hiyo tende ya pale ishaondoka. Yaani kila kukicha wanamkaribisha, si kwamba hawajui, wanajua ndio kiongozi wao mabwana. Kwa hiyo hata hivi vita wanavyoviamsha hivi, yule Lucifer wa Freemasons ni zuga tu, lakini hasa nchi nyingi zinamtengenezea mazingira Masiha Dajjal. Ile ni kujibaraguza tu, sijui nini, maana zile sababu zote. Kuna maji ya sehemu aliuliza yapo, akaambiwa ndiyo, maana maswali yake yote yanahusiana na maji, na yeye atakuja kwa njia hiyo hiyo ya maji, na yeye ndio kafungwa huko huko katika bahari ya Sham. Akaambiwa ndiyo maji yale yapo. Sasa hivi wamepiga pipe maji, wanasema yamepungua kilomita nyingi sana, yanapotea, yanapotea mpaka baadhi ya nchi zinanasibishwa na Uislamu pia zinaonekana wanamtengenezea mazingira, wanamtengenezea mazingira, wanapenda dunia ipotee. Wagomvi wa Mungu ni wengi kuliko marafiki zake. Wagomvi wa Mungu ni wengi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa anakwenda safari ya Isra, faraa an yaminihi da'in, kuliani akaona mwito, ya Muhammad, Muhammad ye undhurni asaluka, hemu niangalie nikuulize swali. Falam yaltafit ilaihi, Mtume hajageuka. Jibril wanaenda tu, anauliza man hadha ya Jibril, huyo ananiuliza hivi ni mtu gani? Akamwambia hadha da'i al-yahud, huu ni mwito wa Kiyahudi. Lau ajabtahu, ungeuitikia mwito huu, latawahadat ummatuka, umati wako ungekuwa Mayahudi, na Mayahudi ndo washenzi wa dunia, ndio wanaozalisha hivi vita hivi.
Tunakinzana nao kwa sababu kuna wengine sisi si Mayahudi. Wanaenda. Mara akaitwa kushoto, nitizame nikuulize. Walam yaltafit, hajabadilisha. Akamuuliza tu Jibril, na huyo nani? Ambia hao manaswara. Ungeitikia la tanasarati ummatuka, umma wako angekuwa manasara, kila Jumapili wote kanisani. Akaenda. Mara akaitwa tena, kamuona bibi hasiratun dhira'aiha. Bibi gani huyu? Mapaja yote yako nje, shekh, mrembo, mapaja yote kafunuka. Muhammad, mtizame. Mtume salama hakumtizama. Akamuuliza Jibril, hana huyu mwanamke asiokuwa na adabu nani? Ambia tilka dunia. Hiyo dunia sasa. Ungemuitikia lakhtara ummatuka dunia ala al-akhirah, umati wako ungechagua dunia kuliko akhira. Haya, niambieni, Mtume hapo hata hajageuka. Na hivi sasa watu wapo tayari kuuana kwa ajili ya dunia. Kwani huko wanauana kwa ajili ya nini? Hebu semeni wenyewe. Mpunga tu, hela tu. Mtu mmoja juzi alikuwa akinisimulia, ambia da, shekhe, huko kwenye machimbo ya madini watu wanachinjana kama kuku, wakibabaizana kidogo wanamalizana. Ndio wanasema penye riziki hapakosi fitina. Yaani umekosa kuuawa, fitina utapata, utatiliwa majungu, utimuliwe tu. Hiyo dunia. Je, angegeuka? Lakini mara idh bi shaykhin, mara akamuona mzee amekaa pembezoni mwa njia. Huyo mzee akamwambia Mtume, ya Muhammad, halum ya Muhammad, halum ya Muhammad, ningoje bwana. Jibril kule kote alinyamaza mpaka Mtume anamuuliza. Kaitwa na Myahudi, Jibril kimya mpaka kaulizwa. Kaitwa na Mnasara, Jibril kimya mpaka kaulizwa. Kaitwa na mwanamke mwashirati ambayo ndio dunia, Jibril kimya. Lakini hapa Jibril hakusubiri kuulizwa. Aliona Mtume anaambiwa halumu ya Muhammad, njoo Muhammad. Jibril pale pale, bali siri ya Muhammad, nenda nenda, usije ukasubiri, nenda usije ukasubiri. Mtume mwenyewe alishangaa, mbona kule kote wananiita wewe kimya? Inaonekana hii shughuli. Akasema kwani huyu nani? Ambia ehe, sasa ile kule ni picha, ile ni trailer, picha ndo hii. Hadha aduwullahi Iblis, huyu ndo adui wa Mungu. Sasa Ibilisi mwenyewe arada antamila ilai, hataki kitu kikubwa, anataka umgeukie tu kidogo. Sawa, ungegeuka upande wake umekwisha, dunia yote maibilisi. Sasa naambieni jamanini, hapo Mtume hajageuka, hajaitikia. Aniambieni watu wa Ibilisi na Mungu leo wengi wapi? Si unaona hapa kwa darasa, hebu jihesabuni wenyewe. Watu wa kuhesabu. Lakini kuwe na mpira tena njiani hamna hata viti, watu wote wamejaa kwa TV wala haiwahusu. Na umeme ukikatika wanavyotukana, mambo gani bwana hayo? Ukifungwa nini? Watu wa Ibilisi. Aje hapo msanii uambiwe sijui ndo Diamond, sijui ndo nani, sijui ana show yake nje hapo. Usishangae watu wakatoka msikitini wakaenda. Jamaa, ndivyo sivyo? Bwana, ngoja tukamuone mnyama, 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 mnyama kitu gani? Ngoja tukamuone mnyama bwana, simba huyo. Watu watajaa hivi. Tena mtu anaweza akawa msikitini mwakamwambia mke wake, ushawahi kumuona Diamond? Mke wake, wala nikashakuja, twende. Twende. Juzi nilisikitika sana. Sijui kaja nani kutoka wapi anaimba imba. Nikauliza, kijana wangu mmoja wa kazi yuko wapi? Anambia, sikaja yule msanii kutoka huko leo anaimba. Ndo kaenda huko idi yote hii. Idi yote asema afadhali asile. Lakini akatoe pesa asikilize. Sasa utajiuliza kichwani, Hawa watu wanaokaribisha kiyama, hawa watu wanaomtaka aje Masiha Dajjal, hawaogopi, ndo wanapenda shari. Na hivi vita vinavyoendelea, kuna wenzenu hawapendi vikome. Ndio maana hata hii nchi ilivyovurugika, kuna watu walifurahi sana pavurugike, mambo yawe vibaya. Alafu mimi nashangaa mambo mengine haina haja ya kukaa darasani, ilikuwa maneno mengi kwenye mitandao ili tugombane tu. Lakini leo hii Marekani amekiwasha huko, hawasemi, wamekaa kimya. Hawazioni zile haki za binadamu tena, sio? Wamseme na yule, sijui mnanielewa. Wamekaa kimya, yani wamenyamaza, wanatutakia mazuri yao. Uchaguzi sisi wetu wenyewe, tunataka tuweke mambo sawa. Watu waanza kupiga kelele zao, piga kelele, piga kelele. Haya sasa hivi wabwana wakubwa wameziwasha, wao kimya, yanayofanyika mazuri yale. Hamuoni hata watoto wasiojua kitu, hata jua hawajaliona. Wapalestina wanavyodhulumika, mbona mmekaa kimya, hamsemi? Mtoto mmoja wa Palestina anahojiwa, what is your future ambition, future plan is to be a nini wewe? Wewe malengo yako ya baadaye unatarajia kuwa nani? Alichokijibu mtoto mdogo huwezi amini. Anasema mimi sina malengo ya baadaye. Ambia kwa nini? Ambia sisi hatuwagi wakubwa. Allahu akbar. Hatuwagi wakubwa sisi. Tukipevuka kidogo tunauliwa na mabomu. Angalia maneno kama haya. Wahanga wenzetu. Juzi ilivyotokea Ramadhani, zimetokea klipu nyingi za Wapalestina wanalalamika njaa, wanasema aina almuslimun, wako wapi Waislamu? Angalia tunavyofuturu. Subhanallah, vitoto vimetoka mifupa, yani unamtizama mtoto wako mpaka anakufa hivi hivi kwa njaa, inatia huzuni sana. Sudani hapo watu wanakufa kama wanyama, kama wanyama. Haya yote ni maafa, hayatakiwi, hayatakiwi. Atajalu fiha man yufsidu fiha, unamweka anayefanya ufisadi. Unaona sasa ufisadi unaofanyika, binadamu aliopigiwa kifua huyu, ndio maana sema innal insana lirabbihi lakanut, kawa mshenzi, ndio tafsiri inayofaa. Anaua watu Sudani, anaua watu Somalia, anaua watu Palestina, dunia yote ya moto, tunakosa mafuta. Ukienda sehemu unapiga mahesabu, mwisho maisha yatakuwa magumu, tutaanza kufa kwa njaa, wezi wataanza kuibuka. Eshtani, nini maana yake? Nini maana yake? Ndio maana nikasema hata dua zinapigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa historia yake alikuwa hapendi vita kabisa. Anasema la tatamanna liqaa al-adu, msitamani kukutana na machafuko. Fa in kana la budda, ikiwa no way out, la mahala, hakuna jinsi. Anasema fasalullahu al-afia, muombeni Mungu salama, muombeni Mungu akupeni salama. Kwa hiyo hivi sasa tusifurahie tu kuona TikTok leo kimewaka huku, leo wamechomwa moto, wanakufa watu. Hapa juzi juzi tu miongoni mwa watu ambao walikusudia kwenda umra mwaka huu Ramadhani, mimi, lakini nikaogopa ndege zenyewe haziendi, walokaa Dubai wamekaa kule kule, nikasema ah. Baadaye nikajikazakaza nikasikia Saudia kimewashwa, nikasema siendi, siendi, ngoja nisubiri kutulie. Hata hija ya mwaka huu itakuwa ni hija ya aina yake, haina utulivu, utafikiri ni miaka ile ya corona. Saa yoyote na umma wote ule hatuombi, mara limekotokea la kutokea. Lakini wafanya biashara watakuambia tu hija hija, ndio nguzo inayohamasishwa tu, lakini usikii zaka kwa sababu ina maslahi. Kipeleka kichwa kwenye taasisi una zako mbili tatu. Kwa hiyo amani ikikosekana, hata hija yenyewe ina shida.
Ina shida. Kwa hiyo tunatakiwa tukiswali katika dua zako, we muombe Mungu tu amani, atulize dunia, angalau tufe kwa mengine, tusife kwa njaa. Hakuna mtihani mzito kama njaa. Tumuombe sana Allah, haya tuliyoyaona kwa TV tuyaone hivyo hivyo, asithubutu katika maisha yetu. Tutakulana wenyewe kwa wenyewe, njaa haina maana. Kuna watu wasema walidondokewa kwenye mgodi huko, kutoka hawawezi, hamna taarifa. Wamekaa njaa zinawauma, wakaanza kulana wenyewe kwa wenyewe, kaanza kutafunwa mnyonge, na lazima utakula shekhe, lakini unavumilia? Hapana. Mnamkamata mmoja wenu mnamla, haya kesho mwingine, mpaka unafikiria sijui mimi nitaanza kuliwa lini. Mwisho kabisa wamebakia wawili, wanatizamana kila siku, wanadundana, kila mmoja hawalali, kila mmoja akamshikia mwenzie shoka, akifumba macho tu mimi nammaliza. Angalia hali hiyo. Pengine nikishamla itakaa muda, mara tutafuatwa au nkananusurika. Mwisho wa siku kaua mwenzie, kala, kabaki peke yake. Sasa hapa nitakula nini? Kaanza kula viungo vyake. Angalia maumivu, anang'ata kidole, anashindia leo. Utafanya nini? Watu wanakuja kumchomoa, kashamaliza mkono wake. Hii ndio hali tuliokuwa tunaishi. Ananuka nyama za watu tu. Ananuka nyama za watu. Yuko chini kule anatuma tu message. Jamanini, mimi sijui baada ya masaa kadhaa nitakufa kama watu hawatonifikia. Vifo vibaya hivi vyote. Kwa hiyo kufa kupo, lakini muombe Mungu mauti wako usiwe wa shida, usiwe wa vurugu. Hutoki mchana, hutoki usiku. Bado narudia tena, mataifa makubwa mkiyaona yanapigana ni ishara kubwa kubwa za kiyama pia. Ni hatari, si kubwa zile zilizotajwa, lakini ni miongoni mwa alama mbaya. Dunia hii watu wanataka sasa iishe, utafikiri wana amali njema. Hakuna hata amali njema. Mimi nasema sisi hatujisikitikii sana kwa umri wetu, inshallah tutamaliza, lakini watoto wetu na wajukuu watatoboa kweli hali hizi? Ulimwengu umekuwa una mambo ya ajabu kweli kweli. Hata watu wa kawaida tu kama wanawazimu. TikTok hapa ilifungwa kwa sababu ilikuwa ina madhara. Watu wanatengeneza yai zile propaganda tu za kuamsha hisia, za kuamsha hisia ili kuchafua hali, kutia hofu vizazi. Zikafungwa kidogo pakakuwa na nafuu, angalau watakuwa na discipline sasa. Zimerudi mwendo ule ule. Huyo ndio binadamu. Sasa binadamu Mwenyezi Mungu alimletea dini. Mwenyezi Mungu alipomteremsha Adam asema fa imma ya'tiyannakum minni huda, ulimwenguni nitakuletea dini, nitakuletea sheria. Faman tabia hudaya, atakayefuata hizi sheria, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mabwana akija Masiha Dajjal, msifikirie watu wa dini atawapenda, ndo atawaua sana, wala hana uadilifu hata kidogo. Yaani anavyokuja spidi, wagomvi wake wa kwanza Waislamu. Umeelewa hii habari? Mazingira yatakuwa mabaya mpaka siku za mwisho utakuja upepo, angalau wale watu wema wafe waondoke. Kila anayeuvuta upepo ule anakufa. Kwa hiyo mtu ataogopa mpaka atakimbia kwenye pango kujificha, kabla hajaingia upepo ule umeingia, anavuta anakufa. Kwa sababu hakitosimama kiama mpaka dunia ibakie watu waovu watupu. Watu waovu watupu. Waovu wa kwanza Mayahudi, leo wamejaa tele. Kwa hiyo hayo yanayoendelea ni kuomba salama kwa Allah, lakini hawataki hata yakome, hawataki hata yakome, taka dunia iharibike tu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mataifa yanayopigana yakae kimya, amani iendelee duniani, lakini na waliodhulumiwa basi itoshe, isiendelee tena. Lakini na sisi kama Watanzania tunamuomba Mwenyezi Mungu Yalotokea yasitokee tena kwa mara nyingine. Lakini na sisi ambao tuko msikitini, Allah tusalimishe mpaka vizazi vyetu na vizazi. Unajua Mwenyezi Mungu anatupenda. Nabii Nuhu alizaa, alibakia na watoto wake watatu. Mtoto wa kwanza alizaa Waarabu anaitwa Sam, mwingine anaitwa Hamu alizaa watu weusi. Mtoto wake mmoja anaitwa Yafith alizaa viumbe vya moto. Alizaa watu wakorofi, wanakula watu wenzi wao, wanakula mimea yote, alafu hawafi mapema. Mmoja anakaa mpaka anamuona mjukuu wake wa 1000. Walikuwa hatari sana hawa watu, wakubwa na vijimacho vyao vidogo. Unajua kitu chenye macho madogo ndo kinakuaga na madhara kikawaida. Si unaona kama yule nyati anakuwa na hasira kwa sababu ana mwili mkubwa afu ana macho madogo. Unamuona nyoka na chatu anakuwa ana power kwa sababu ana mwili mkubwa afu macho madogo. Kitu chenye mwili mkubwa alafu macho yake madogo, tena macho makini, hicho ni kitu cha hatari. Nyoka anaona zaidi usiku na macho yake anaona kuliko chochote duniani, lakini angalia shari zake. Sasa viumbe hawa ni wa moto hawa. Sasa viumbe hawa walikuwa wanatafuna watu. Akaja mfalme Dhulqarnain akatengeneza ukuta mkubwa sana unateleza kama hivi tiles, akajengea huko Iraki huko, wakawa hawawezi kupanda. Wamastata'u lahu naqaba. Katika sura Kahfi umeelezwa ule ukuta mpaka kutoboa hawawezi. Sasa ule ukuta ule kila siku wanajitahidi kutoboa, alafu wakitaka kufikia juu tu wanateleza. Kila siku wanabebeshana, akiruka mmoja tu kazi tunayo. Sasa hivyo vitu vimekaa kama vya mtego. Sasa dunia ikishaanza kuchafuka, Israfili akipuliza tu ile baragumu, shekhe, ule ukuta unapasuka. Mtume anasema hakisimami kiama mpaka dhidhihiri aya 10, zile ishara nzito nzito, alafu akasema zinafuatana kama misbaha, kama tasbihi. Si unaona hii tasbihi kiachia hivi, yani unaona kila moja unaona inaanza kushuka hivi, inashuka hivi. Ndio Mtume alisema hivi kama misbaha. Ina maana cha kwanza kitakachoanza kutokea, umeshafahamu vizuri, akitokea huyo mwehu Masiha Dajjal ambao ndo anatengenezewa mazingira, kinachofuatia tu ni kuja Nabii Isa, tashuka kwenye mbawa za malaika, fi manarati baidha, kuna mnara kule Yerusalemu kule ndo atakaposhukia na atasali kule. Akishashuka tu Isa, Yajuja Majuja wanatokeza. Akitokea Yajuja, moto unatokea dunia nzima na hauzimiki, moshi unatokea, mara sijui mnyama anatokea ardhini anaanza kuzungumzisha watu. Hapo ujue mantaba qabla an tatlua shamsu minhu taba Allahu alayhi. Yani ukiona hizo ishara usiogope tena zini wala usitoe sadaka, manake ukifanya dhambi uandikiwi, sawa? Ukifanya kheri hakuna tena toba. Hata mlango wa toba umefungwa, ambao mlango wa toba wenyewe uko Syria na wenyewe unafanya nini? Sasa kwa usawa huu niambieni, ghafla hilo janga likatokea, una amali gani umejiwekea? Kila siku una nia, inshallah nitatoa zaka nikipata, inshallah sifi mpaka nitaenda hija. Hizo ni nia hizo tunazo. Mwaka huu Ramadhani hata Qurani sijamaliza, inshallah juzi nimezini, Mungu nijalie niache, bado unaishi naye. Alafu majanga haya ya kumkaribisha haya, ukiambiwa ndio juzi, kesho kutwa akatokea hapo, umetubia saa ngapi? Unalia na Mungu na ukubaliwi, unaambiwa hapo hapo ulipoishia shekhe ndio utahukumiwa hapo hapo. Si mtihani huu? Maana hivi sasa tukiambiwa unatakiwa ufe leo, unaogopa, utasema nipeni hata wiki nirekebishe, au mnasemaje? Ndadhana bado? Inshallah tusikilizeni adhana kwanza. Kama adhana ilivyoanza Allahu akbar, Allahu akbar, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na akarudia tena Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Inshallah kwa ukubwa wake atatuliza dunia inshallah.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko makombora yanayotrendi hivi sasa. Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko hizi hali zinazotokea. Na Mwenyezi Mungu akileta mitihani hii pia kwa upande mwingine ni ishara ya mapenzi yake kwetu, hasa waumini. Idha habba Allahu qauman fabtalahum. Mtume anasema Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawapa majaribio, anawapa mitihani, na ile mitihani hataki washindwe, anataka wafaulu. Na sisi tumeshaamuriwa, muumini idha asabatuhum musibatun, akipatwa na mtihani wowote awe na subira, lakini ndani ya subira na kumcha Mwenyezi Mungu hizi hali hizi zitaondoka. Na saa nyingine Mwenyezi Mungu anapenda aombwe, mambo pia akipoa moja kwa moja watu hujisahau. Mara nyingine Mungu analeta mahishohisho ili watu wapate kumkumbuka Allah. Na hivi sasa sisi hatuna pa kukimbilia, ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini nashangaa mpaka hivi sasa hujarealize hata siku moja, hujawahi kusema Mungu tuliza vita vya Irani, tuliza vita vya Marekani, tuliza vita vya Palestina, wote wape hidaya ili mambo yaende sawa, kwa sababu ule ugari wako unakuja sasa, ukifunga ghafla ndo unaanza kufikiria jambo hili. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu salama hiyo. Na Muislamu mmoja mmoja tu anatakiwa abebe fikra ya Mtume Muhammad. Uislamu uliokuwa nao wewe, ukitaka kujua Uislamu uliobakia duniani, usiangalie Uislamu wa Saudia, usiangalie Uislamu wa Othman Michael, angalia Uislamu uliokuwa nao wewe. Basi huo Uislamu uliokuwa nao wewe ujue ndio Uislamu uliobakia duniani. Kama Uislamu wako haufikirii wengine, basi tambua ndio Uislamu uliobakia nao. Sasa fikra ya Mtume ni ipi ambayo itakiwa uibebe? Inatakiwa useme hawa mashekhe hawa wasemaji, sijui kina Othman Michael, sijui mashekhe wa Maka na wapi, hawa wote ni wasaidizi wangu, lakini mimi ndo mwenye jambo langu. Nahnu qaumun ibta'athana Allah, mimi ni miongoni mwa watu ambao Mungu kanituma. Ana naibu rasul, mimi ni niabatan ya mtume. Kwa hiyo nikimwona mtu anafanya vizuri katika dini, alhamdulillah, nimesaidika. Utakuwa kwanza upati nafasi ya kumhusudu mtu. Utashangaa mtu anasoma Qur'ani vizuri kwa sababu hujajiweka sehemu yako, hujajua kwamba wewe ni dai. Unajua sisi tumekuwa na sharafa, tumekuwa na utukufu kwa sababu tu tumepewa ile kazi ya mitume. Alafu pili, tupo kwenye kivuli cha mtume, tunatembelea status yake. Wewe ufikiri kuwa katika huu umma ni jambo dogo? Nabii Ibrahimu aliomba, Sheikh. Nabii Musa aliomba aje kuishi nasi, awe mtu wa kawaida. Mungu akamwambia ridhika, mimi kufanya mtume. Basi Nabii Ibrahim naye akaomba, waja'alni, sawa, basi mimi nijalie nitajwe mwishoni, wantajetaje, lisana sidqan fil akhiri, nitajwe tajwe mwishoni. Naomba hilo Mungu, nakuomba, siwezi kukaa huko, lakini nakuomba basi nipate fursa tu jina langu litajwe mwishoni, wantaje ummati Muhammad. Hebu angalia, anaomba kutajwa tu, na kweli tunamtaja kila tukiswali, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ili kaomba. Je, wewe uliozaliwa humu sasa ndo ushakuja, lako lipi? Chanzo cha kufaulu maswahaba, waliona mtume ana utukufu, lakini utukufu wake mtume ni dini tu, yaani ile dini ndo imempa utukufu mkubwa. Ndiyo maana Kwa ajili ya dini Mwenyezi Mungu alikuwa tayari yeye kama kiumbe mtukufu apigwe, adhalilike, atake kuuawa kwa ajili ya dini, kwa ajili ya dini. Na siku moja Jibril alimuuliza Mtume maswali mengi, wewe na kitu kadhaa mbora nani? Mtume asema mimi. Haya, wewe na mimi Jibrili mtukufu nani? Mtume asema mimi mtukufu kuliko wewe, kwa sababu wewe si umetumwa kwangu. Wewe mimi kama bosi wako unapewa message na tajiri, pelekee mwamba kule. Lakini akamwambia haya sawa, wewe na Qurani? Mbia mimi bora, Qurani si imeshushwa ndani yangu, imewekwa tu hapa kifaa hicho. Haya, wewe na dini bora nani? Akujibu, aliinama akaanza kulia kwanza, kalia sana, akasema dini bora kuliko mimi bwana. So mimi kupitia hii dini, nzi hurrima alayya, kunigusa mimi wamekatazwa nzi, lakini mawe yamegusa katika mwili wangu, yamenipasua. Panga zimegusa, zimenitoa meno. Laqad shajja wajhahu, kapasuliwa uso na majambia. Nimezomewa mimi, nimetupiwa matumbo ya ngamia, nimekejeliwa. Mtume alishawekwa lockdown kwenye pango thalathu sanawat wa ahla baiti, miaka mitatu na familia, hakuna kinachoingia kinachotoka. Yeye na familia yake wakala majani wakajisaidia kama wanyama. Jamaa walikuwa wanakusudia kuua, wanakusudia kuua. Sasa hii dini ina thamani kuliko mimi. Sasa masahaba alipogundua mtume heshima yake ni dini, wakaiiba ile dini ya mtume, wakawa wanamuigiza. Yani hawakumwacha hata kidogo, yani waliigiza mpaka kutembea kwake. Wallahi, mtume anatembeaje? Mtu anatembea vile, tena anamwambia mke wake, niangalie natembea kama yeye. Walitamani kuswali kama yeye, kila kitu kama yeye. Bwana wakafanikiwa, kwa lugha ya leo wakatoboa. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min rabbihim simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wakajifanya kopi yake, wakafanana naye. Sasa leo kaondoka sisi, kinachotakiwa sariratihi, ule ukereketwa wake ndo tuubebe sisi. Hakukereketwa na mambo ya mipira na mambo ya ajabu na mazogo, alikereketwa kaifa yahdi nnas ila siratil mustaqim, vipi watu wataongoka. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka. Tumekunjua kifua chako, tumekunyanyua. Wa wada'na anka wizraka, tukakutua mzigo wako. Mtume alikuwa amebeba bonge la zigo, alladhi anqadha dhahraka, ambao mzigo wenyewe ulikuwa unataka kuvunja mgongo wako, si mzito. Sasa mtume alibeba mzigo gani jamani? Alibeba mzigo wa mawazo kwamba vipi watu watapata dini. Huo ndo mzigo aliokuwa ameubeba, mpaka akasema la rahatan ba'da al-yawm. Siku anapewa utume asema kuanzia leo sina raha mpaka nitakufa, mpaka nitakufa. Unaambiwa siku nyingine alilia mtume, analilia umma, alilia mpaka wanyama wakalia, mpaka mbuzi wakalia. Dua, kuntu adhu ummi lal islam. Abu Huraira amekopi kwa mtume, anasema nilikuwa namlingania mama hataki, nikaja kwa mtume nikamwambia nilikuwa namlingania mama kagoma, fad'u Allah ta'ala li an yahdi umma Aba Huraira. Sasa mimi nishafanya da'wa, hebu wewe fanya dua basi.
Mtume sema Allahumma hda umma Aba Huraira, Mungu mpe uongofu mamake. Hilo ndio pressure ya. Asema fakharajtu mustabshiran bid'awati rasulillah, nilitoka na furaha kwa ile dua ya Mtume, najua itakuwa imesibu, nimefanya harakati sasa wataongoka hawa. Mtume usiku analia, Allahumma hdi amrain, Allahumma hdi amrain, Allahumma hdi amrain. Mungu hawa Umari wawili wape Uislamu hawa, kama sio Abu Jahali basi Umar ibn al-Khattab, kama huwezi kuwapa wote basi hata mmoja. Watu wakasema ya Rasulullah, usipate tabu, huyu Umar mgumu hawezi kusilimu, mkatili, jeuri, mfedhuli, huyu mbabe, anajiona mtukufu, ana kiburi kingi. Ukiona punda wa baba yake wamesilimu, labda ndo anaweza akasilimu. Lakini Mtume sema mkatie tamaa, wacheni tu, mambo ya Mungu yanaje. He, anashangaa Omar anakuja msikitini, kuingia tu kwenye nyumba ya Mtume, almustadhafina la siyaman almustadhafin la mani'a lahum, wale masahaba wanyonge wanyonge wasiokuwa na mtetezi wote wamejificha, kwamba huyu ni asharra nasi, muuaji. Hamza akasimama na panga akamwambia, wewe mtoto wa Khattabi, wewe kama umekuja kwa usalama kwa Muhammadi mwanangu, marhaban bik, tasharrafna bik, fursatun saida, fursatun tayyiba, yalla bina, karibu. Lakini kama umekuja kwa shari na kuua kwa panga lako. Mtume akamwambia, yabna Khattab, we mtoto wa Khattabi, utaacha lini kututuhumu na kutuonea sisi Waislamu? Una nini wewe? Hakuna watu wengine wa kuwakera mpaka sisi? Akasema, ya Rasulullah, usinseme basi, mimi nimekuja kusilimu. Wote waliojificha huko chini, takbir, takbir, mwamba huyo, mwamba huyo, dua. Sasa au Marekani au sijui ndo nani yule rais wao Trump, wamefikia ukorofi wa Amir al-Mu'minin na Umar. Semeni ukweli jamani, wana utata wake yule. Mnawakatia tamaa vipi? Nyie mmekuwa watu wa kulaani laani, mbona mtume hayuko hivi? Innama bu'ithtu rahma wala mub'ath la'anan. Mwenyewe anasema hivyo, mimi nimetumilizwa ni rehma, sikutumwa kulaani laani. Unajua hata kulaani watu vibaya, hata kama hajasilimu kidogo tu, laanatullah, laanatullah, akisilimu laana zote zinakurudia wewe. Watu hawajafa, mnakatiaje tamaa? Sijui ni Netanyahu, sijui ni Tapusi, sijui nani, piga dua wote. Na wakija kusilimu hawa, kwanza nikwambieni, ukiwa na moyo huo katika jamii yetu ya kileo unapanda cheo haraka kwa Allah. Mbona hamumuibi mtume suna zake? Nyie suna zake kusema sema tu. Fi'liyan mtume amepanda daraja. Wakati yupo katika vita, yupo wapi kule alikopigwa mawe? Taif. Mwenyezi Mungu anatuma malaika wanamwambia, sal, unataka nini tufanye? Si tumekuja kikosi cha maangamivu, tunataka tuifute Taif, tunataka tupige bomu la nyuklia iwe historia hapa. Nabii Nuhu alipopewa fursa hiyo alisema, ya Rabbi, kabla hujaleta haya maangamivu tena. Nuhu ni dunia nzima, mtume ni Taifu tu, hata Tanzania hajaambiwa tutapigwa, Taifu tu. Nuhu dunia nzima. Anasema Mungu, kabla ya makombora naomba usage mpaka vitoto, usije ukaacha nyumba ukasema hapa kuna mwenye mimba, kwa sababu hivi vitoto vyenyewe la yalidu illa fajiran kafara, vinazaliwa vinakuwa vikafiri. Kwa hiyo hata kilizaliwa leo kung'uta kipo kwenye mimba ya mamake, ua. Hebu angalia, na Mungu akafagia. Lakini mtume anaambiwa tunapiga hapa Taifu tu, asema asa an yakhruja Allahu min aslabihim man yatawalla man yaqulu la ilaha illa Allah. Anasema hapana, wasiuliwe. Bwana, wamekupiga hawa nusu wakuue. Ambia pengine hivi hivi wanavyonifanyia fujo, Kwa mizani hii wanaweza wakaja watu wakaipenda dini kweli kweli. Basi unaambiwa Imamu Shafi babu yake watano anaitwa Mzee Mus'ab, ametokea kule. Huyu Mzee Mus'ab ni katika watu walompiga Mtume katika vijana wa korofi. Kizazi chake cha tano katokea Muhammad Idrisa. Leo Imamu Shafi tunamsoma hasa huku kwetu Tanzania. Mtume pale alipanda daraja ya hali ya juu, na asingekuwa na subira hiyo leo kusingekuwa na Shafi wala nani. Si babu yake ashakufa, yeye angetokaje? Mmeona kitu hapa? Kwa hiyo hao waombeeni hidaya, mumwachie Mungu, msiwaapize. Waombeeni hidaya. Haya, mfano wa kisilimu hao ufikiri kutakuwa kuna kheri kiasi gani? Kuna kheri vile vile. Kwa hiyo sisi tuone kwanza wale ni ummati Muhammad, wanaoyafanya yanauma. Mmoja alikuja kwa Mtume Ikrima, watu wakawa wanasema Mtume Ikrima katuhumu, kaua sahaba, kafanya hivi. Mtume msitaje yale mabaya yake, tutashindwa kumsamehe, tutashindwa kumvumilia. Angalia mazuri ya mtu, muombee Mungu, muombee Mungu. Tunamwomba Mungu atusaidie inshallah. Tuchukue shukrani hizi kukaa kwa pamoja katika msikiti na kukumbushana. Tumeanza darasa zetu ambazo zimekatika muda mrefu. Jumamosi nyingine inshallah tutakuja, tutapeana mawili matatu. Ni mwiko misikiti kukaa hivi hivi. Misikiti kukaa hivi hivi haipendezi. Mimi siku hizi niko Buguruni kule. Nilifikiria kuanzisha darasa kule, hata mashehe wa kule pia waliniomba na mimi nilitafakari. Lakini kwa sababu nimekaa miaka 10 hapa Kiwalani, hata mimi mwenyewe nikija naona anatoa hamu yale maeneo. So unajua wanasema hata kama unaumwa kwenda kwenu ulikokaa muda mrefu pia ni dawa. Yaani kama una maradhi yana muda mrefu ukifika kwenu pia ni dawa. Lakini pia tuna vipenzi wengi misikitini. Hizi sura zote hizi si ngeni za kina Sheikh Abubakari, mzee wetu hapa Habibi. Kwa hiyo wazee wetu kule pia ukiziona ni tiba na ni kheri vile vile. Sawa jamanini eh? Na tumetoka tumeenda huko mjini, kilichotutoa pengine ni hizi hizi darasa, baraka yake. Sasa hii misikiti bado haijakatika, bado inahitaji zile kheri ili izidi kutupeleka mbali. Unaweza ukaisusa misikiti ukaona basi, make watu wengi wakifungukiwa kidogo ndo wanaacha dini. Hilo Allah hapendi. Itakiwa Mungu akikushika mkono unazidisha toa, naye anafungua zaidi. Kwa hiyo pia ule umbali wa hatua kutoka Buguruni ujira ni mkubwa kuliko mimi nikifanya darasa kule kule. So masahaba walipopewa fadhila za misikiti kwenda tu msikitini, walibomoa majumba yao wakayaweka mbali na msikiti. Mimi na wewe unaona dili, ukuta mmoja nyumba yangu na msikiti, alafu sala ya asubuhi inakupita. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.